Ni kutoka ndani ya pori hili la akiba Pololeti alimaarufu Loliondo. Kuona ni kuamini, na pengine hiki ndicho kinachoisukuma bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufika hapa. Lengo ni moja tu, ni kujionea ni kwa namna gani sasa utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyanja za uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ya utalii katika eneo hili jipya ambalo limekabidhiwa kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa maana ya usimamizi, na kuona ni kwa namna gani sasa eneo hili linaweza kuwa miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza yakavutia watalii kutoka ndani na nje ya ardhi ya Tanzania.
Wanyama ni wengi, sio kama maeneo mengine ambapo unakwenda labda kuona wanyama unaanza kuwatafuta. Wanyama ni wengi, na kwa hiyo watumishi wa mamlaka wanapotuambia kwamba wanyama wameongezeka kufuatia uhifadhi mzuri, kwa kweli tumejionea kwa macho. Tumejionea wanyama wengi sana, lakini pia tumeona uoto wa asili kwa kweli ni mwingi. Kwa hiyo tunapoambiwa umeongezeka tunaamini hivyo.
Ziko changamoto lakini angalau tumeziona kwa macho kama hivyo makazi ya wafanyakazi, lakini miundombinu ya humu ndani ya Pololeti. Nafikiri sasa management ikileta kwenye bodi itapata nafasi nzuri ya kuweza kujadili na kuwasaidia kuhakikisha kwamba lengo la serikali linafanikiwa. Nitoe tu angalizo kwamba lengo la serikali naamini haikukusudia serikali kuweza kumaximize profit, no. Lengo letu ni kutunza uoto wa asili, kutunza ili eneo lisije likaharibika kama yalivyoharibika maeneo mengine.
Hili eneo mimi naweza kusema ni mgodi wa dhahabu uliolala, kwa sababu kwa hali lilivyo, mandhari ya eneo kijiografia na vile vile kiasi cha wanyama waliopo, mchanganyiko huo unaleta hamasa kubwa ya utalii wa picha, na vile vile kuna nafasi ya kufanya utalii wa uwindaji. Kwa hiyo shughuli zote hizi mbili zina nafasi kubwa, na mimi nahesabu kwamba Pololeti inaweza kuwa eneo ambalo litatoa mchango mkubwa wa mapato na uhifadhi katika eneo hili la Serengeti.
Nyuma yangu ni mto Pololeti wenyewe, na pengine hiki ndicho kilichopelekea pori hili la Loliondo sasa kupata jina hili la Pololeti likiwa chini ya usimamizi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Lengo kubwa ilikuwa ni bodi iweze kujionea shughuli ambazo zimefanyika toka pori hili limekabidhiwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, shughuli za uhifadhi, shughuli za miundombinu, shughuli za ulinzi na kadhalika. Na sasa sisi tutakwenda kutekeleza shughuli za uhifadhi, kuboresha uhifadhi, kuimarisha ulinzi na vile vile miundombinu iliyoko hapa ili lengo la serikali liweze kutimia kwa ajili ya usimamizi na uendelezaji wa pori hili.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.